Naitwa Mwalimu Castro Hosea Sanga, ni mkurugenzi wa taasisi ya Cambridge, chuo cha utalii, Cambridge Institute of Tourism Management Tanzania. Cambridge iko mji wa Usa River, unaelekea Momela Road, sorry, Arusha, barabara ya Momela inayoelekea hifadhi ya wanyama ya Arusha National Park. Chuo cha Cambridge kilianzishwa rasmi mwaka 2017 kwa lengo la kusaidia vijana ambao wako mtaani lakini wamehitimu ngazi ya darasa la saba na form 4 na kuendelea. Tunatoa kozi za ambazo ziko level ya certificate, mfano tour guide, hotel management, secretarial, tour operation, international language kwa maana ya Kiingereza na Kifaransa. Na chuo cha Cambridge pia kiko kwa lengo kubwa la kusaidia vijana ili waweze kuondokana na dimbwi kubwa la umaskini, hususani watoto wa kike na vijana kwa ujumla. Kwa hiyo tunakukaribisha ndugu mzazi na Mtanzania kwa ujumla uweze kuja Cambridge ili tukupatie mafunzo kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Karibu sana. Mpaka sasa chuo cha Cambridge kimeweza kudahili wanafunzi tangu kimeanza wasiopungua 400 na zaidi, na miongoni mwa hao ambao wameweza kuchukua kozi katika chuo hiki wameweza wengi kuajiriwa na wengine kujiajiri, hususan wale ambao wamesoma masuala ya tour guide. Sasa hivi kuna baadhi ambao wanamiliki makampuni yao binafsi na makampuni yanafanya vizuri sana. Na wale waliosoma hotel management na zingine pia kuna ambao wameajiriwa na wengine wamejiajiri wenyewe na kazi zao zinaenda vizuri na tunafurahia mafanikio yao. Kwa upande wa tour guide, kwa kuwa ni issue ambayo Mheshimiwa Rais Samia ameamua kuingilia kati na kuintroduce ile Royal Tour. Kwa hiyo tumeamua kuwa na walimu ambao wamebobea, walimu wabobevu, na kutokana na kuwa na walimu wabobevu, kwa hiyo tunatoa mafunzo kwa undani na kwa ukubwa zaidi, na mpaka sasa tunafurahia uwepo wao, lakini pia tunafurahia sapoti hii ambayo tunaitoa dhidi ya rais wetu na serikali kwa ujumla. Kutokana na hiyo basi, kwa hiyo tunaweza kuthubutu kusema tumekuwa na walimu wabobevu ambao wanaweza kuwatengeneza wanafunzi wakawa na umahiri ambao unavutia wawekezaji, lakini pia unaendana na mahitaji ya soko la tourism Tanzania na duniani kwa ujumla. Lakini ili kuweza kuprove zaidi, kuthibitisha zaidi, walimu pia wana nafasi ya kuzungumza ili waweze kuthibitisha hilo ambalo nimeweza kulizungumza.
Kwa majina naitwa Mwalimu Baraka, ni mwalimu ambaye nipo hapa Cambridge nafundisha masomo ya utalii. Niko na vijana wenzangu hapa, tunazidi kushirikiana, kupeana uzoefu na maarifa mbalimbali ambayo kimsingi yatawajenga sana vijana na kuandaa kuwa waongoza watalii bora sana, na kwa wale wanaosoma kozi ya usimamizi wa hoteli pia watakuwa vizuri sana kwenye hoteli mbalimbali za kitalii katika jiji la Arusha, lakini pia katika hoteli nyingine Tanzania kwa ujumla. Utalii tunatoa mafunzo ya kuna masomo 9 ya kozi tunasema, na masomo mengine matatu, yaani masomo mawili ya lugha Kiingereza na Kifaransa, lakini pia somo la mawasiliano yani communication skills. Lakini pia katika haya masomo hapa tunataje kwa ujumla kwamba kuna somo la wanyama, kuna somo la ndege, kuna somo la miti, kuna somo la hawa reptilia na amphibia, kuna somo la utamaduni, Pia kuna somo la yale maarifa ambayo kama mwongoza watalii anatakiwa yazingatie kwenye safari kabla ya kuanza safari na wageni. Kwa masomo yote haya tunamfundisha mwanao atakuwa vizuri sana kuhakikisha kwamba atakuwa mwongoza watalii bora sana, tukimjenga, tukimpa maarifa zaidi. Lakini pia tuna ushahidi kwamba tushakuwa na wanafunzi hapa ambao wamesoma kozi hii na leo hii ni wanafunzi ambao wengine wamejiajiri sehemu mbalimbali, wengine pia wameajiriwa na makampuni binafsi na wamepata kibali, na pia kwa sababu ya uwezo wao ambao tumewajengea katika taasisi ya Cambridge, wana uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi na watu mbalimbali na kwa weledi mkubwa zaidi.
Majina naitwa Veronica Moses, ni mmoja wa wafanyakazi wa hapa Cambridge, nikiwa nashirikiana kabisa na taasisi kuwasaidia wanafunzi kupata uelewa zaidi katika masuala ya lugha, mawasiliano pamoja na matumizi ya kompyuta. Ya kompyuta kulingana na soko la utalii, tunamjengea mwanafunzi uwezo wa matumizi ya kompyuta katika masuala ya hesabu, katika masuala ya kuandaa matangazo, presentation, nikimaanisha katika uwanda mpana wote wa matumizi ya vifaa vya mawasiliano vitakavyomsaidia yeye kuwafikia wateja wengi zaidi katika soko zima la utalii. Upande huu wa masomo ya kompyuta, kitu tunachojivunia sisi kama Cambridge, tunatoa mafunzo haya kwa njia ya vitendo vinavyomwezesha mwanafunzi kujihusianisha moja kwa moja na kile anachofundishwa darasani. Hii inamjengea uwezo zaidi wa kutatua matatizo mbalimbali anayokutana nayo katika soko la utalii, kwa sababu anapata nafasi ya kukutana na walimu ambao wana uzoefu mkubwa sana katika kipengele chote cha matumizi ya kompyuta. Hiyo tulionayo katika uwanda huu wa mawasiliano kwa njia ya kompyuta, tunajenga wanafunzi wenye uwezo wa kutumia kompyuta katika field mbalimbali ikiwemo marketing, ikiwepo front office, matumizi na usimamizi wa hoteli.
Kwa majina naitwa Moses Lamek Nanyaro, ni mmoja wa wanafunzi katika chuo cha utalii Cambridge kilichopo Arusha maeneo ya Usa River. Kipekee napenda kushukuru sana uongozi wa chuo cha Cambridge, maana tunapata malezi na elimu ambayo iliyo bora sana. Nasomea kozi ya hotel management. Na nafurahia sana kuwa miongoni mwa wanachuo hapa, maana ukimaliza chuo hapa unaweza kupata nafasi ya kutafutiwa pamoja na kazi au field. Karibuni sana kujiunga pamoja nasi vijana wote mliopo ambao mpo mmemaliza kidato cha nne au elimu ya msingi, karibuni sana, tunawapenda sana.
Martha Elia ni mwanafunzi wa chuo cha utalii Cambridge. Hichi chuo kinapatikana Arusha maeneo ya Usa River. Hapa chuoni tupo kujifunza mambo ya utalii, hotel management, ambayo ukijifunza baada ya kumaliza ukiwa vizuri unaweza ukajipatia nafasi kubwa ambayo unaweza ukatangaza utalii wako. Kwa mfano sisi watoto wa kike tunatakiwa tujitahidi sana, kwa sababu mtoto wa kike unapoongeza juhudi unaweza ukafanikisha maisha yako hapo baadaye. Kwa ninachoshauri tu watoto wa kike wenzangu waliokuwa huko nyumbani waliomaliza kidato cha nne, hii chuo inasajili watoto wote. Kama umemaliza kidato cha nne unaruhusiwa kuja kujiunga na chuo cha tourism. Kwa hiyo karibuni sana, tunawapenda wote. Karibuni Cambridge Institute of Tourism Management of Tanzania.